Msikubali. Sawa eh? Umemaliza form 4 au hujamaliza shule, mzazi anakulazimisha inatakiwa uolewe. Usikubali. Sawa eh? Wewe bado ni mdogo, lazima usome. Tumeelewana eh? Ehe. Kwa hiyo ndoa za utotoni haziruhusiwi. Popote pale utakaposikia katika jamii yako au sehemu ya tofauti kuna mtoto anaolewa, nadhani kiongozi ataelezewa umri sahihi. Ustawi wa jamii uko pale, nadhani ataelezea, lakini msikubali ndoa za utotoni. Nyie bado watoto, inatakiwa msome ili mtimize ndoto zenu, kwa sababu ndoa za utotoni hupelekea mimba za utotoni. Madhara yake ni makubwa. Wewe bado mdogo, unajipa majukumu makubwa ya kulea ambayo huyawezi, majukumu ya familia ambayo fanyeje huyawezi, bado hujafikia. Mwisho wa siku utakuwa umefanyia ukatili, hautaishi kwa raha hapa duniani. Sawa eh?
Tukakatae na kuzipinga hizi mila na desturi ambazo ni kandamizi, mila na desturi ambazo ni potofu. Mnanisikia? Tukawe mabalozi, si ndio eh? Unapopata elimu hii leo, unapofika nyumbani wewe ukawe mwalimu wa familia. Mnanielewa? Mkawe wasemaji kwenye ngazi zenu za familia. Sidhani kama askari atatoka huko atokako akaja akekete nyumbani kwenu, si ndio? Haiwezekani eh? Si ndio eh? Lakini mimi pia siwezi kutoka huko nitokako nikaja kushawishi ukeketaji nyumbani kwenu, si ndio eh? Anayeanza kufanya hizo kazi na ushawishi na mipango na mkakati ni ngazi ya familia, ni baba na mama, ni bibi, ni mashangazi, si ndio? Ndio wanaokuja na masuala ya ukeketaji. Shule zikifungwa tunatafuta beberu, watoto wetu tunawakeketa, tunawalisha supu, wanarudi shuleni wamenona. Mpo? Mnakubali?
Sasa bila kufata ile, manake huwezi kufanya nini? Kufaulu wala huwezi kufanikiwa. Manake vile vitendo, kuna watu wanapangisha kwenye mageto huku wamepangisha wale. Basi kama unakaa geto na umeenda kwa dhumuni la kusoma, nenda kasome. Tunaelewana eh? Usiende kuiga vitu ambavyo havijakupeleka pale. Kama umeenda kusoma, nenda kasome kweli. Kama kuhusiana na mambo ya nani, matumizi kidogo nyumbani yanalegalega, wazazi hawajakaa vizuri, vumilia, ndio hali ilivyo. Wewe ndio unatakiwa uwe mkombozi. Usilazimishe kula kitu ambacho ukiwezi. Mwenzako kila siku, hata sisi wakati tunasoma, kuna wenzetu kila siku alikuwa anapata supu na chapati shuleni. Kuna mwingine yeye hawezi, yeye anakula chapati moja tena kavu, au anagongea na chai, anamwomba mwenzake bwana niachie hata nusu. Sasa mwingine ariziki, mwenzake akiwa kila siku yeye anafanya birthday nyumbani au afanya birthday shuleni, anashindana naye. Unashindana naye, unapata vijana mtaani wanakurubuni. Mwisho wa siku unajikuta mjamzito, shule umeacha. Kama sio mjamzito, unajikuta una maradhi kama maradhi ya ukimwi ambao sasa hivi yamesaulika kabisa. Unakuwa na maradhi ambayo kidogo anakupelekea baadaye anakufanya unakuwa wiki hata kwenye masomo wala kwenye chochote kile uweze kufanya. Si ndio eh? Kwa hiyo huko tunapotoka njiani tuwe makini, tujilinde wenyewe. Huko tunapoishi tujilinde wenyewe. Kwa wale ambao wapo kwenye nani ya shule hii, kambi ya shule, basi muweke kambi ambayo ni bora.
Na mmefundishwa vitu ambaye ni kiukweli nitakiwa mjihami navyo. Ni nini hiyo mmefundishwa?
Ukatili wa kijinsia.
Sasa toa taarifa kwangu, kwa mwenyekiti wa kitongoji na ofisi ya mtendaji. Si mnaijua?
Ndio.
Lakini kuna watu jioni kishafika saa 2 wanatumwa kijiweni. Wakifika kijiweni wanaviziwa. Si darasa la 7 mnafahamu wale? Si mnafahamiana wale wanaoviziwa hapo kijiweni? Tukasema ukitumwa usiku kijiweni mwambie mzazi sio muda wa kwenda wapi? Si mmesikia vizuri? Maana bodaboda wanawavizia wapi? Njiani. Tuko pamoja? Lakini pia tukawaambia wale watu wanaotokea mbali kwamba kwa sababu shule yetu iko mbali tuondoke saa 12 ili kuepuka fisi njiani. Sawa sawa? Tushazungumza hilo kwamba wale wa mbali namba zao ni saa 1:30. Tuko pamoja? Kwa hiyo tukifika hii elimu tuliyoipata tuwasaidie wazazi wetu.
Gusa gusa hivi. Kwa nini akuguse? Kwa nini akuguse? Kugusa kwako ishie kwa mama yako tu. Sawa eh? Sawa? Kwa mama tu. Eti yo siku hizi kifua chako kizuri, anaanza kukugusa hivi. Eh? Eti. Eh? Eti ni kweli? Inawezekana? Eti yo siku hizi umependeza na kifua kizuri, anakugusa hivi. Eh? Eti.
Eti wakati ukiwa mdogo mbona hugusi? Sasa hivi umeanza, una kifua kizuri. Siku hizi umekuwa nini? Mwambie nimekuwa mimi mtoto wa serikali. Sawa eh? Bado ni mtoto wa serikali. Hakuna sehemu unayoruhusiwa kuguswa kwenye mwili wako. Akikwambia una kichwa kizuri, mwambie cha kwako pia kizuri. Sawa eh? Akikwambia una kifua, siku hizi kifua chako kizuri, mwambie hata cha kwako kimepanda na kiona. Sawa eh? Sawa. Alafu mwambie kabisa. Mwambie. Hebu mwambie kabisa, mwambie. Mwambie. Twende, mwambie. Mwambie. Mwambie mimi sio mtoto wa kiovyo hivyo. Sawa eh? Mimi sio mtoto wa kihovyo hovyo wa kuguswa guswa mimi. Eti unani
Wa pili ambao ndio umefanya lile kosa la ukatili kwa wewe binti au wewe kijana, wazazi kule wanakaa wanapatana, wanamaliza kesi kinyumbani, na sisi tunategemea unapokuwa umefanya kitendo cha ukatili haki itendeke. Wewe ni muhanga, hakuna mtu yote mwenye haki ya kufanyia kitendo cha nini? Cha ukatili wa kijinsia. Lakini ili hali itendeke, tunategemeana. Sisi tutapokea taarifa kwa wakati, tutazipokea, kesi itafunguliwa, ushahidi utakusanywa, mtuhumiwa anakamatwa na kesi inafikishwa mahakamani. Lakini kesi inapokuwa imehamia mahakamani, tunategemea ushahidi. Na unakuta wewe ni muhanga kwenye kesi, wewe ndo shahidi mkuu, tunakutegemea tukiunganisha na ushahidi wa watu wengine kama daktari aliyekuhudumia au mashahidi walioshuhudia kile kitendo. Lakini unafika mahakamani hautaki tena kutoa ushahidi. Wazazi wamemalizana, wanakudanganya na wewe kwamba hii kesi imeisha. Ukifika mahakamani sema sio A aliyenibaka au sio A aliyeniingilia mimi, aliyenilawiti. Kwa hiyo mkifika mahakamani mnatuangusha, kesi zinaenda kufeli mahakamani, mnaelewa eh? Mwisho wa siku mtuhumiwa ataachiwa, anarudi tena mtaani. Atarudi kufanya nini? Eti akirudi anajua kufanya nini? Anakuja kuendelea kufanya hivyo vitendo ambavyo havitakiwi kwenye jamii. Tunaelewa eh? Tunasema kitendo chochote ambacho hakimpendezi Mwenyezi Mungu ni kosa. Sawa eh? Mmefundishwa hapa ushoga, mapenzi ya jinsia moja hayatakiwi. Na tunasema mabadiliko ya vitendo vya ukatili wa kijinsia yanaanza kwangu na wewe. Mimi ninavyokuwa napambana ili nyinyi muweze kuwa watoto mnalindwa vizuri, tunawajengea na nyinyi uwezo wa kujilinda dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Na ndio maana kuna mtu mmoja alinifundisha msemo mzuri sana sisahau. Anasema vitu vitano vitakusaidia. Nimesikia hapa school moto mwalimu ameniambia inasema nini?
Clean, effort and
Discipline, effort
success.
and success. Maana vyote vitatu vinafanya nini? Vinategemeana. Ukiwa hauna discipline kabisa, ujue hata effort zako zitakuwa haziwezekani. Mnaelewa eh? Ili hizo effort ziweze kufikiwa ni lazima uwe na discipline. Unaelewa eh? Lakini kule kwenye success, usipokuwa na discipline na ukawa na hizo effort, success haiwezi kuwepo. Uongo kweli? Haiwezi kuwepo. Na ndio maana kuna mtu alinifundisha alisema mwaelekeze, waambie msemo unasema if others why not me. Hebu naomba tutamke wote na turudie. Nyosha kabisa mkono juu hivi. Nisikie kutoka kwenu. If others why not me? Hebu turudie.
If others, why not me?
Mmeona ni maneno matano tu mafupi kabisa, lakini yana maana kubwa sana.